Kwa update zote kali za moto zenye uhakika, fanya kusubscribe Swahili Media kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Mimi ni Tunisia Morris, mtunde sawa. Zikiwa zimebakia siku chache kabisa kabla ya kumaliza mwaka 2018, tukiwa bado tunajiandaa kuingia katika mwaka 2019, leo nimeona nikusogezee baadhi ya matukio ambayo yaliweza kumake headlines katika mwaka 2018. Matukio haya ni mchanganyiko, mengi yalituhuzunisha, mengine yakatufurahisha, vitu kama hivyo, lakini leo nimeona tufanye review kwa matukio yote kwa pamoja, yaliyotuhuzunisha na yaliyotufurahisha pia. This is Swahili Media. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Mimi naitwa Nizia Morris, mtunde pamoja. Tukio namba 14 ni kuwekwa mahabusu kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mnamo Novemba 23, mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Tanzania iliwafutia dhamana mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Bunda mjini Esther Matiko kwa madai ya ukiukaji wa masharti ya dhamana. Mbowe na Matiko wako Segerea wakitumikia adhabu hiyo. Tukio namba 13 ni kuhusiana na kuzorota kwa mahusiano yetu na jumuiya za kimataifa. Novemba 9, World Bank walisitisha safari na misaada kwa Tanzania, lakini pia Disemba 12 bunge la Ulaya lilikuja na azimio juu ya mambo yanayofanyika nchini Tanzania. Tukio namba 12 ni kutekwa kwa mfanyabiashara mkubwa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Mnamo tarehe 11 Oktoba, mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji alitekwa akiwa maeneo ya gym anakofanyia mazoezi, lakini baadaye mnamo tarehe 20 Oktoba aliweza kupatikana maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Tukio namba 11 ni kuzama kwa MV Nyerere. Hili tukio lilikuwa ni la huzuni zaidi na ni siku ambayo haiwezi kusahaulika kwa wananchi wa Tanzania. Mnamo tarehe 20 Septemba kivuko cha MV Nyerere kilizama ikiwa ni siku ya Alhamis ya dhuhuri, kikitokea bandari ya Bugorora katika kisiwa cha Ukerewe kuelekea katika kisiwa cha Ukara na kusababisha vifo vya watu wapatao 229 na wengine 40 walifanikiwa kuokolewa. Tukio namba 10 ni kuhusiana na kununuliwa kwa wabunge na madiwani wa upinzani. Kwa kipindi kirefu cha mwaka huu kumekuwa na habari za kununuliwa kwa wabunge na madiwani wa upinzani kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Rais Magufuli. Tukio namba 9 ni kuhusiana na maandamano ya Mange Kimambi. Mange Kimambi, mwanamitindo Mtanzania anayeishi Marekani aliyebadilika kuwa mwanaharakati wa siasa, aliasisi maandamano yaliyopangwa kufanyika nchi nzima Aprili 26 kupinga kile anachokiita kuwa ni mwendelezo wa ukiukwaji wa haki za binadamu na uminywaji wa haki za kiraia nchini Tanzania. Lakini hata hivyo, ilipotimu tarehe 26 Aprili, hakuna Mtanzania hata mmoja aliyeandamana ndani ya Tanzania. Tukio namba 8 ni kuhusiana na matukio aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli katika mwaka 2018 amefanikiwa kuzindua baadhi ya mambo na ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 14 Machi, Rais Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa Standard Gauge SGR itakayotoka mkoani Morogoro hadi Makutupora Dodoma. Lakini pia tarehe 2 Aprili, Rais John Pombe Magufuli alipokea ndege mpya aina ya Bombardier katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tarehe 8 Julai, Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipokea ndege nyingine aina ya Boeing Dreamliner. Tarehe 27 Septemba, Rais Magufuli alizindua daraja la juu la Mfugale Flyover. Lakini pia tarehe 19 Disemba, Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweka jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam kuanzia Kimara hadi Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2. Lakini pia tarehe 20 Disemba, Rais aliweka jiwe la msingi la uzinduzi wa daraja la Selander.
Okay, tukio namba 7 ni kuhusiana na ishu ya makontena ya Makonda. Mnamo Februari 16, Makonda alisema kuwa amepokea makontena 20 yenye samani zitakazotumika katika ofisi za walimu zinazoendelea kujengwa, ikiwa ni sehemu ya shehena ya makontena 36. Hata hivyo, muda mfupi baadaye Makonda alikuja kuyakana makontena hayo. Okay, tunazidi kusonga na tukio namba 6 ni kuhusiana na nyaraka za TEC na KKKT. Februari 9, TEC walitoa ujumbe wa Kwaresma kwa waumini wao wa 2018 na ndani yake ulielezea msimamo wa maaskofu 35 wa kanisa hilo. Licha ya kuwa na ujumbe wa masuala ya kiroho, lakini waraka huo ulizungumzia hali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mnamo Machi 24, KKKT lilitoa waraka uliozungumzia hali ya kiuchumi, ukipongeza juhudi zinazofanywa na serikali kuhusiana na kukusanya kodi, umuhimu wa kushirikisha sekta binafsi katika mikakati ya kimaendeleo. Waraka huo ulioji utawala bora, lakini pia demokrasia ya vyama vingi, usalama wa raia na masuala mengine mtambuka. Tukio namba 5 ni tukio la majonzi, ni kuhusiana na kifo cha Akwilina. Mnamo Februari 16, mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji Tanzania NIT alipigwa risasi na polisi wakati wakiwatawanya wafuasi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliokuwa wanaandamana kwenda kwenye ofisi za tume wakati wa uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni. Hata hivyo, baadhi ya wanachama wa viongozi wa chama hicho walikamatwa. Lilikuwa ni tukio la majonzi kwa watu wengi zaidi, haswa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini pia haswa haswa wale wa chuo cha NIT. Tukio namba 4 ni kuhusiana na skendo ya Wema na future husband wake, ikiwa ni baada ya video yao inayohamasisha vitendo vya kingono kusambaa katika mitandao ya kijamii. Lakini hata hivyo, Wema alikuja kuomba radhi kwa Watanzania kwa video hiyo iliyosambaa. Tukio namba 3 ni kuhusiana na misiba ya mastaa iliyotukumba ndani ya mwaka 2018. Kwanza kabisa, mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 alifariki video queen maarufu kama Masogange, ambaye alifariki katika hospitali ya Mama Ngoma alipokuwa amelazwa wakati akifanyiwa matibabu yake. Chanzo cha kifo chake inasemekana kwamba ni upungufu wa damu. Lakini pia mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 alifariki mwanamuziki wa Bongo Flava Samuel Kwel. Lakini tarehe 3 mwezi wa 7 alifariki mtoto wa mwigizaji Muna, mtoto anayefahamika kwa jina la Patrick, ambaye alifariki katika hospitali huko nchini Kenya alipokuwa akifanyiwa matibabu yake. Katika msiba wake kulitokea visanga vya hapa na pale, mivutano baina ya wazazi, lakini baadaye Patrick alifanikiwa kuzikwa salama. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 pia alifariki producer wa muda mrefu wa Bongo Flava Pancho Latino katika visiwa vya Mbuja. Ni matukio ya huzuni sana kwetu sote, lakini tuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu huko awalaze mahali pema peponi. Tukio namba 2 ni kuhusiana na ishu ya Amberrutty, ambapo mnamo tarehe 26 Oktoba 2018 ilisambaa video chafu ya Amberrutty ikimwonyesha akifanya mapenzi kinyume na maumbile, video ambayo ilimpelekea Amberrutty pamoja na mwanaume wake wote kuwekwa mahabusu. Lakini hata hivyo baadaye Amberrutty pamoja na mwanaume wake waliachiwa nje kwa dhamana. Tukio namba 1 ni kuhusiana na Nandy pamoja na Billnass, ambapo nao pia ilikuwa ni tarehe 12 Aprili 2018 baada ya video yao ya chumbani kuvuja, hivyo kupelekea Watanzania kutaharuki kwa sababu Nandy anaonekana ni mmoja kati ya wasanii wanaojiheshimu kimkompea na wasanii wengine. Watu wengi walibaki midomo wazi wakishangaa, huku neno kubwa likiwa ni kuhusiana na chupi aliyokuwa ameivaa Nandy ambayo ilionekana kumoversize. Haya yote ni baadhi ya matukio ambayo nimekuandalia mimi, matukio yaliyo make headlines katika mwaka 2018. Kama kuna tukio lolote ambalo nimelisahau na unahisi lilibamba sana katika mwaka 2018, fanya kuliandika hapo chini kwenye comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kutazama kila kizuri kinachoendelea kuuploadiwa hapa. Mimi naitwa Nezia Morris, asante sana kwa kutazama.
Stani.
Mkude nitakupigia.
Na kuna jambo la umuhimu nataka tuongee.
Nitakupigia, nimekamatwa.
Umekamatwa? Nani aliyokukamata?
Trafiki amenikamata.
Kisa
Sina leseni.
mpe simu niongee naye.
Huyo hapa.
Halo.
Halo, habari?
Safi. Sasa bwana, Nasema hivi,
Nakusikia.
na mtoto wa dadangu wewe
Aha.
kamaliza sisi juzi,
Sawa.
ndoto zake traffic unamsaidiaje?